Tuje tu kuna swala la Clement Mzize ambaye anahusishwa na Wydad kwa bilioni 1 na ofa kadhaa. Hii kwako wewe unaona tayari Mzize ashakuwa very matured enough kwenda kucheza nje? Maanake alisema yeye bado hajafikia hatua hiyo kwenda kucheza nje, bado anajipika kwanza.
Kwanza nafikiri kuhusishwa na Wydad, yani kutoka Yanga sasa kwenda Wydad sio kupanda ni kushuka. Kwa sababu kwa saizi Yanga na Wydad, Yanga ni bora kuliko Wydad. Kwa sasa hivi, yani current situation Yanga na Wydad, Yanga ni bora. Yanga ipo klabu bingwa, Wydad haipo klabu bingwa. Na njia ya kuweza kupita ufikie mbali ni kupitia klabu bingwa. Ndio tunamzungumzia nani, Bwana Samatta anafika Europe kupitia klabu bingwa, na TP Mazembe anakuwa mfungaji bora, anaonekana, anachukua bingwa wa Afrika naenda. Sababu ndio sehemu ambayo inaonekana. Kwa leo kumtoa Yanga kumpeleka Wydad ya leo hii, maana yake ni kama alikuwa mpanda ngazi 8 juu, unaambia shuka ngazi 2 chini. Watu wanaangalia tu jina la Wydad Casablanca. Ni timu ambayo imetengeneza historia nyuma, lakini kwa sasa haipo kwenye fomu. Kwa hiyo ukiangalia malengo alionayo Yanga na kikosi walicho nacho, ndio sehemu pekee ambayo kwa sasa hizi kwa haraka haraka inaweza ikampeleka kwenye mafanikio ya haraka kuliko hiyo timu nyingine ambayo anaweza kuenda. Lakini pia hata nguvu ya kiuchumi sasa Yanga wameanza kupanda na malengo yao yanaonekana. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi wa yeye kubaki Yanga, kwa sababu Yanga ipo kwenye piki, kipindi ambacho kinaweza kumpeleka kwenye nchi ya ahadi. Sasa Yanga ina nyota wengi wakubwa ambao wanatamba Afrika. Wa nyota karibia 4 5 ambao wanaweza kucheza timu yote ya Afrika. Mzungumzie Diarra, mzungumzie Pacome, mzungumzie Kwasi, mzungumzie Aucho, mzungumzie Aziz Ki, mzungumzie Maxi, mzungumzie Pacome, mzungumzie Chama, anaweza kucheza klabu yoyote ya Afrika. Dube kutokana na uwezo walionao. Sasa kama unakutana na kundi la wachezaji kama hao ambao wapo kwenye klabu bingwa, hapo wanataka utoke uende Wydad kwa mwalimu ambaye ameenda kutengeneza timu, itakuwa ni kupanda ni kushuka.
Swala la kiuchumi, watu wengi sana wamekuwa na jaji kuhusiana na uchumi, manake Wydad pale za ndani wanasema kuwa mwaka wa kwanza wanamlipa milioni 32, kadri anavyozidi kwenda na mshahara wake unapanda, ila Young Africans za ndani wanavyosema kuwa hata milioni 10 alipwi. Hii kwa mchezaji, manake kwa wachezaji wa Kitanzania wanacheza ili baadaye waje kuwa na maisha, kuna maisha baada ya mpira. Hii kwa Mzize inamwasili kiasi gani kama Mzize?
Kwanza watu lazima wajue hizi concept za kiuchumi, watu waweze kuzielewa. Sawa? Leo hii ukiwa Tanzania kwa mfano una milioni 100, inaweza ikawa ni pesa kubwa yenye thamani kwa Tanzania, lakini ukienda Europe ikawa sio pesa, sio pesa. Unapozungumzia milioni 100 unazungumzia dola 50,000, elfu arobaini na kitu. Wakati kwa kweli ni hela ya kawaida sana ambayo mtu anaweza akatumia kununua gari moja au vitu vingine vichache sana. Kwa hiyo thamani ya pesa inategemea na uko wapi na unafanya nini. Naona, lakini pia unapokwenda nchi ya kigeni kuna tozo nyingi, kuna fee nyingi ambazo unakuwa unatakiwa uzilipie. Kwa hiyo unaweza kukuta unapokea dola 14,000 ambazo ni milioni 30, ukaja kushangaa take home unakuja kula milioni 10 ile ambayo ungepokea Yanga ambako hakuna kodi hizo za sijui working permit na vitu vingine. Kwa hiyo ni kukosa tu huo uelewa, watu wanaangalia figure, lakini figure hii ina work out wapi ndio kikubwa. Sio unaelewa sijui.
Nakuelewa.
Unaangalia hii hela ina work out. Ndio unaangalia Chama alikuwa tayari kutoka Berkane na kuli wapi? Simba.
Kurudi Simba Sport Club.
Naona alitoka huko akaenda tena kule. Miquissone alikuwa tayari kugeuza tena kurudi Tanzania. Kwa nini wasingebakia kule? Kwa sababu kulikuwa kuna hela nyingi. Ile ni hela ambayo inaingia kwenye mkataba, lakini inakuwa ina vitu vingi kwa sababu umeenda ni nchi, sio nchi yako. Mzize ni Mtanzania hapa. Kodi ambazo anakatwa hapa huwezi kuzikompare na kodi ambazo anakwenda kukatwa wapi? Morocco. Kuanza kuta ile hela ikaja ikashuka, afi ikaja kufikia labda pakapa na tofauti ya milioni 4 au 5. Lakini kuna riski nyingi ambazo zitakwenda kutokea. Leo hii Yanga ana uhakika wa kucheza hata kama sio kwa dakika 90, lakini yuko kucheza nao. Je, leo akienda Wydad anapata nafasi ya kuweza kucheza?
Hiyo inakuwa kama atapotea hivi.
Na ndio makosa ambayo aliyafanya Jose Luis Miquissone kwa kiwango ambacho alikuwa nacho kipindi kile, angeamua ku maintain Simba kwa msimu mmoja, pengine angeenda mbali, akaenda Ahly, akaenda kwa dumped, na ndio mpira wake ukaenda kupotea pale pale, mpaka leo yuko wapi? Na ndio imetoka hiyo Disongo, ndio imeisha. Kwa hiyo wakati mwingine lazima uwe una mahesabu ya mbali. Mimi nafikiria ni maamuzi sahihi. Kama leo kuna wachezaji kutoka Senegali, wachezaji kutoka Ivory Coast, Mali wanakuja kucheza Tanzania na wanafurahia maisha ya Tanzania, kwa nini asifurahie? Tanzania ni miongoni mwa ligi chache ambazo zinalipa vizuri Afrika. Ligi ambazo zinalipa vizuri Afrika ni miongoni. Ukitoa zile nchi za Kiarabu zile tatu si nne zile, ukapasa na South Africa, nchi nyingine ni ipi ambayo utapata pesa nyingi kama Tanzania? Kwa hiyo kuna pesa, kuna uwekezaji, soka limekuwa lizuri, lakini ndio sehemu ambayo ina coverage kubwa. Ndio inafikiri miongoni mwa nchi chache ambazo mechi zake zote za ligi zinaonyeshwa. Sawa? Moja kwa moja unaziona mechi zote za ligi. Kitu hiyo unakwenda kuipata wapi? Some South Africa sio zote wanaonyesha DStv, sio zote, na sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa kuna kila sababu ambayo inaweza kumfanya yeye Akaweza kutamalaki akiwa kwenye klabu ya Yanga tofauti na klabu ambako watu wangetamani kuweza kwenda.
Hivi Mzize ambaye kuna kipindi Mzize alikuwa anasemwa sana, yale kukosolewa sana, unaona imemjenga Mzize huyu ambaye leo kuna ofa vilabu kama Wydad.
Ni kawaida, yani ukiona wewe unaogopa kusemwa basi ujue wewe una uwezi kukua. Kusemwa, kukashifiwa, kukejeliwa, kukupuuza ndio kuna kujenga kama utakuwa una akili. Sawa? Kama utakuwa una akili, kwa sababu watu manake wanaona kwamba unahitaji kwenda zaidi ya hapo ulipo, ndio maana kufanya. Kwa hiyo inatakiwa uchukue yale maneno. Hakuna mtu ambaye aliweza kusema kama Cristiano Ronaldo, unaweza unakumbuka akiwa anaingia Manchester United anapewa jezi kubwa na nini, lakini akamwambia yeye baada ya kuwa anasema alikuwa anachukulia zile, anataka kuja ku prove wrong na amefanikiwa. The same to Messi na wengine wengi. Kwa hiyo watu walikuwa wanamsema, ndio imemuongezea chachu. Msuva wakati yuko Yanga anaanza alisemwa sana, leo hii ni miongoni mwa heroes wa katika timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri wale watu walikuwa wanamsema kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba kuna kitu ambacho anacho lakini bado akionyeshi, either kwa kujua au kuto kujua. Kwa hiyo wanamtaka akionyeshe, ndio maana leo hii imeweza kumsaidia. Kwa hiyo ukichukulia zile comments, ukichukua criticism katika positive angles na kujenga, sisi wenyewe kila siku tunatukanwa, kila siku tunatukanwa, nyinyi mtakuwa mashahidi, tunasemwa sana, matusi yote unakutana na kwenye peji matusi 2000, sio rahisi eh? Matusi 2000 yanakuandama, ila kwa sababu unajua unachokifanya, unaamini kile unachokifanya, na kwa nini wanakutukana na kesi kwa wako wanakufuatilia. Maana yake ndio maana leo wapo, kesho wapo, maana yake wanakufuatilia. Na kwa vingine vinawaingia dawa, tunawapa dawa, wanapona, wakipona tena wanakutana kwenye uchizi, tunawapa tena dawa, tutafika tu.